Naitwa Philip Wanyonyi Wekesa, ni director wa shirika ambalo la kijamii linaitwa Citizen for Good Governance. Sisi tuko hapa kama mashirika za kijamii kuangalia swala ambalo liko katika mji huu wa Kakamega na katika shule hii ya Jasper. Ile ambayo iko hapa ni kwamba kuna developer ambaye ako hapa, alikuja na akafunga njia ile ambayo inatumiwa na shule, na yule developer yeye ni director wa public prosecution katika nchi ya Kenya, na huyu developer ni jirani wa hii shule, na hii shule ni ya watoto wa chekechea, wale watoto ambao yeye kama DPP anafaa kulinda haki za watoto, lakini yeye ndio kwa sababu ya kufanya development, yeye akafunga njia ambayo ilikuwa inatumika kabla yeye hajafika katika, hajanunua shamba hapa, akafungia watoto hawana access ya kuingia kwa hii shule. Na kulingana na karatasi ambazo ama ripoti ya kutoka kwa Ministry ya Lands Kakamega County zinaonyesha ya kwamba huyu developer ambaye ni DPP wa Kenya anaitwa Bwana Ingonga Mlele aliencroach kwa barabara ambayo watoto wanatumia wakiingia kwa shule na kutoka kwa shule. Sasa sisi kama mashirika ya kijamii tuko hapa kuambia huyu DPP ya kwamba yeye hana haki ya kuchukua barabara ambayo inatumiwa na watoto. Vile vile yeye akiwa kiongozi katika serikali ya nchi ya Kenya, yeye ndiye anatakana kuwa mstari wa kwanza kulinda haki za watoto. Na katika suala hili imeonekana wazi wazi kwamba yeye ametumia mamlaka yake vibaya kwa njia ambayo isiyofaa, na kwa sababu yeye ni mkubwa kwa serikali, ametishia watu na jamii kushughulikia swala hilo. Hata wazazi wa shule hii wameshindwa kumapproach kwa sababu yeye ana hold mamlaka makubwa katika serikali, mamlaka kama ya Director wa Public Prosecution. Hata inakuwa vigumu kupeleka yeye mahakamani. Na watu kama hawa ndio nchi yetu ya Kenya imeanza kuwa na shida mingi na msukosuko, kwa sababu watu ambao wana mamlaka makubwa katika serikali, wao ndio wanyakuzi wa public land, kwa maana barabara yoyote ni public land. Sasa lile ambalo limetuleta hapa kama mashirika ya kijamii ni kwamba tungependa kuambia DPP Bwana Ingonga kwamba akuje aangushe hii ukuta ama hii ua, afungue njia ya watoto, watoto watumie shule yao, shule ambayo wanaipenda, na yeye asitumie mamlaka, kwa maana hii ni abuse of power. Anatumia mamlaka ambayo amepewa na raia wa Kenya kwa njia isiyofaa, kwa manufaa ambayo inamnufaisha yeye mwenyewe, ambayo inaenda kinyume na katiba ya nchi, katiba yetu ya Kenya ya 2010. Iwapo hatakuwa ameangusha hii ukuta ama ua kwa siku 14 ambazo zinakuja, sisi kama mashirika ya kijamii tutapetition serikali, yeye kwanza aondolewe katika nyadhifa ya DPP kwa sababu hafai, ameswear kulinda katiba ya nchi na sheria ya nchi. Yeye akiwa mkubwa kwa serikali anatakana kulinda haki za watoto, na sasa kufunga njia kinyume cha sheria pia inaenda kinyume na mamlaka ambayo ana hold katika serikali. Sasa inafaa aondoe hii ukuta ama sisi tutaenda kwa bunge, hata tutapetition bunge na president wa nchi ya Kenya amuondoe katika mamlaka haya, na watu wa Lands, kwa maana watu wa ofisi ya Lands imeogopa kuja kuondoa ua hili kwa sababu wanajua yule ambaye anahusika ni mtu ambaye ana mamlaka makubwa katika serikali, na hii inaenda kinyume na sheria. Na sisi kama mashirika ya kijamii hatuogopi mtu yoyote. Sisi tutasimama kwa sheria na tutaandama yeye, kwa sababu yeye ana mamlaka makubwa ya kisheria ambaye inamlinda na ana wakubwa katika serikali, mpaka inakuwa vigumu kushitaki yeye kotini, kwa sababu ata compromise. Kama ana uwezo ya kufunga gate ya watoto kupita, pia ana uwezo ya kucompromise ofisi za serikali. Na sisi mashirika ya kijamii tumecollect documents zote ambazo zinahusika na shamba hili, na vile vile tumedig background yake wakati alikuwa lands officer huko Mombasa. Pia alikuwa anatumia mamlaka yake kama ofisa wa lands vibaya, na alipopewa nyadhifa ya DPP, vile vile tumeona wananyakua shamba ambalo linahusiana na barabara ya kuaccess shule. Sasa hilo ndio swala ambalo limetuleta hapa kama mashirika ya kijamii, na tunaenda kumobilize kuhakikisha ya kwamba iwapo hatasikiza yale ambayo sisi tumesema na wakubwa wake hawawezi na marafiki wake ambao anakaa nao, kwa sababu ni aibu mtu kiasi cha DPP kufungia njia jirani yako ama shule ya watoto, kwa maana sheria ya Kenya inasema ya kwamba watu wakubwa wana haki ya kulinda watoto. Yeye ameapa kulinda sheria ya nchi ya Kenya, watoto wamelindwa na sheria ya Kenya. Yeye mbona hakufuata sheria iwapo njia hiyo ilikuwa katika shamba yake, badala ya kufunga shamba na kujenga ua kwa sababu ya kudevelop? Sasa hayo ndiyo maneno ambayo sisi tunasema nchi yetu ya Kenya inaenda direction ambayo haifai, ni kwa sababu na kukuwa na watu kama hao katika serikalini. Na sasa tunaomba wananchi wa Kenya waanze kuangalia watu ambao wana occupy positions katika government na wanaweza nyakua shamba ambayo watoto wanapitia kama barabara, barabara ambazo zinatumika na public. Huyu ana uwezo ya kunyakua kitu yoyote, huyu ana uwezo hata ya kuua, huyu ana uwezo ya kufanya mambo mabaya katika jamii. Hata akiwa mtu wa jamii yangu ameenda kinyume na sheria na kiapa ambacho amekula kama director wa public prosecution. Sasa sisi tunasema employer wake Judicial Service Commission, serikali ya nchi ya Kenya lazima ianze kuangalia watu hao ndio wanaharibu jina la serikali kila wakati, mpaka wananchi wako na ghadhabu kwa wanyakuzi kama hawa na viongozi kama hawa katika serikali. Ni kwa sababu ya tabia kama hizi, kunyakua sehemu ya barabara ambayo inatumika na watoto. Konazo yule ambaye alikuwa ameathiriwa ambayo ni shule, walienda mahakamani wakitafuta mahakama iwasaidie, na walipoenda mahakamani mahakama ili dismiss, ili make ruling ambaye rely kwa technicality badala ya substance ya matter ambayo ilikuwa imepelekwa mahakamani. Hiyo ikaonyesha wazi kulikuwa na undue influence ya DPP kwa decision ambayo ilifanywa na mahakama ya hapa Kakamega. Na sisi kama mashirika ya kijamii, kwa sababu mahakama hiyo sio mwisho ya kufuata sheria, sisi tutafuatilia, tutaapili kwa Judicial Service Commission waangalie hii kesi ambayo ilikuwa mahakamani. Mbona yule ambaye alisimama kwa niaba ya watoto alikuwa na power of attorney kutoka kwa mumiliki wa shamba, na mahakama naye ikasema hakukuwa na power ya kushtaki. Kwani power of attorney inamaanisha nini? Power of attorney inamaanisha unaweza enda mahakamani kwa niaba ya mtu mwingine. Na katiba ya Kenya katika article number 22 inapea kila Mkenya haki na uwezo na jukumu ya kwenda mahakamani kwa swala lolote, aidha kwa niaba ya mtu mwingine ama kwa niaba ya watu wengine. Katika swala hili, yule aliyeenda mahakamani na power of attorney alikuwa anaenda kwa niaba ya watoto ambao wanatumia shule hii kama mahali pao kwa kupata masomo. Sasa ile uamuzi wa mahakama kulingana na sisi haukuamuliwa kwa njia ambayo ni ya haki kulingana na sheria vile inasema, kwa maana sheria ilipunguza maamuzi yote ya mahakama ifanywe isifanywe basing on technicalities, ifanywe basing on the substance of the matter, and in this matter the substance was barabara ya watoto. Those were the issues zenye zilipelekwa mahakamani.
Mimi nimekuwa mzazi kwa muda wa miaka 8 sasa. Kwa miaka zilizopita tumekuwa tukitumia barabara ambayo kwa sasa hatuwezi kuitumia kwa sababu inasemekana kuna mmoja mtu ambaye anajaribu kudevelop majumba karibu na shule aliweza kuziba na akaweka ukuta. So imekuwa ngumu sana kama sisi wazazi kuweza kufika katika shule hii na kuwaleta watoto kama vile tulikuwa tumezoea awali. Kwa sasa inabidi tunapenyeza katika mlango ambao shule ilijaribu kufungua pale mbele katika main road ya kwenda State Lodge, na hiyo inahatarisha haswa maisha ya watoto wetu. Wakati ambapo wanavyotaka kutoka shuleni, kama wazazi hawapo, utapata kwamba hiyo barabara inatumika kwa wingi na mapikipiki, bodaboda na tuktuk. So kama mzazi yuko pale karibu na mwalimu, tumekuwa na cases moja mbili ambapo utapata kidogo kumekuwa na accidents pale, mtoto hawezi kuaccess barabara bila kusaidiwa.
So mimi kama mzazi naonelea kwamba ni vema yule jamaa ambaye anasemekana aliweza kunyakua barabara ambayo ni ya umma na tumekuwa tukitumia kwa muda mrefu aweze kuirudisha ili watoto wetu waweze kuja shuleni vema, wazazi waweze kuaccess shule vile tumekuwa tukiaccess na maisha yaendelee sawa sawa.
Kwa majina naitwa Elvis Wamalwa. Sikitika sana rohoni mwangu kuona DPP mzima mwenye inafaa kuwe anasaidia wanafunzi ananyakua gate kuu ya wanafunzi, anajenga ukuta ambayo inafanya wanafunzi kupata shida kuingia kwa shule. So nilikuwa naomba serikali kama inaweza ingilia kati waweze kuchunguza huyu DPP kwa sababu hii mambo si mzuri, na tulikuwa tunaomba pia ruling, the judges wa Kakamega County Court pia inafaa wachunguzwe kwa sababu maamuzi ambayo walitoa ilikuwa inalala upande mmoja, hawakusikiza pande zote. So tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza tusaidia ingilie mambo haya, ni kidogo tu, mambo kidogo, kwa sababu ni ukuta tu inaweza tolewa na watoto waweze kupata nafasi ya kuingia kwa shule, sababu hata sasa hivi magari ya wazazi, basi za shule haziwezi ingia kwa shule, zina park kwa gate, na kwa gate huko hiyo barabara inatumika na watu wengi, pikipiki, tuktuk, nini, so huwezi weka gari huko nje, mara barabara yenyewe ni ndogo. Sasa tulikuwa tunaomba serikali, tafadhali ingilia kati, mtusaidie. Asante.
Kuna sheria yetu inakubali alternative dispute resolution, na hiyo ndio ingekuwa kitu ya kwanza. Sisi kama wanaharakati hatukuji tukisema tunataka mambo yakuwe vile tunataka, lakini ni yeye jukumu yake, the parties wale ambao wako katika dispute wanaweza kaa chini na wakaresolve this issue, bora njia ipatikane. Na sisi kama mashirika ya kijamii hatuna issue, bora tuone barabara watoto wanatumia na parties wamekaa chini wakasikizana, wakamaliza na wote wakakubaliana, hiyo pia inakubalika katika sheria zetu za nchi. Lakini sheria zetu hazikubali mtu kutumia nguvu yake kunyakua sehemu ambayo ni ya public utility, kwa maana barabara yoyote ni ya public. Hakuna title deed ambayo hutolewa bila kuonyesha barabara ama access.